Hallelujah. Hallelujah.
Yesu anazungumza katika Mathayo sura ya 12 na mstari wa 35 ya kwamba mtu mwema katika hazina njema hutoa mema na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Anazungumza wema kama akiba na anazungumza ubaya kama akiba. Kama wema ni akiba, kama ubaya ni akiba, hii akiba inawekwa, haijiweki yenyewe. Tunapolima, tunapokuwa na fedha, ili tuwe na akiba lazima tutunze. Vivyo hivyo, matendo mema ni akiba njema, lakini pia matendo mabaya ni akiba mbaya. Tukatazama kinywa cha kwanza cha moyo ambacho ni macho, kuona, na tukajifunza ya kwamba kila unachokiona kinaingia ndani ya moyo, ya kwamba mtu anapokuwa anatazama kwa macho anakula, anaulisha moyo wake. Unapotazama chema kinaingia ndani ya moyo kinakaa. Unapotazama kibaya kinaingia ndani ya moyo kinakaa. Alafu baadaye hicho kitu ulichokitazama kikaingia ndani ya moyo kitatolewa nje kwa matendo au kwa maneno. Kwa hiyo macho ni mdomo wa moyo, na mtu anapokuwa anatazama kwa macho yake anakuwa anaulisha moyo. Mithali 23:33 ya kwamba macho yako yataona mambo mageni na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Kumbe kuna uhusiano kati ya kuona mambo mageni, kuona visivyofaa. Hivyo unavyoviona vinatengeneza tabia ya matendo hapo baadaye. Sema amina kwa jina la Yesu. Na tukasema ya kwamba ikiwa kama unataka kulinda utakatifu, kutembea na Mungu katika viwango vya juu, hatupaswi kutazama kila kitu. Si kila kitu ambacho kinatakiwa kutazamwa na wewe, haijalishi ni chema au kibaya. Na maana sisi watu wa Mungu ambao tunajua kabisa duniani ni wasafiri, hatuwezi tukatazama kila kitu. Lazima tujiepushe na vitu fulani, kwa sababu kama tukivifuata vitu hivyo, basi vitajenga tabia na hatimaye kuharibu ule utakatifu ndani yetu. Nikakutazamisha kwa nini waimbaji wa nyimbo za dunia wanaimba wakiwa nusu uchi. Kuna uhusiano gani kati ya kuimba na kuvaa nusu uchi na kuwa utupu? Na maana hapo wanataka wewe utazame, alafu kisha tazama hicho unachokitazama kiingie moyoni, na baadaye ukitoe kitu hicho, yani uwe kama yeye kutokana na ulivyotazama. Ndio maana wakati fulani unasafiri kwenye gari, unaona wameweka nyimbo za asili, wameweka bongo flava, macho yako yanatazama. Baadaye unaweza ukaona zile picha zinajirudia hata usipokuwepo mahali pale. Hiyo ni ishara ya kwamba ulichokuwa unakitazama kimeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hata waimbaji wa nyimbo za Injili vile vile wanaimba nusu uchi? Mavazi yao, kunyoa kwao, mwonekano wao si wa kitakatifu kama ambavyo wanasema wanamtaja Mungu, kwa sababu shetani amewakamata ili wewe uzani unaangalia nyimbo ya Injili, uzani unaangalia pengine unasikiliza ujumbe kupitia wimbo, lakini kumbe shetani anakuhubiria kupitia kutazama, kupitia modo zao. Ndio maana wengi walijikuta wameharibika tabia pasipo kujua mchakato uliokuwepo ni upi. Mchakato ulianza kutazama. Ndio maana lazima tujiepushe, kama ambavyo nilihubiri Jumapili jioni nikasema, jiepushe na waimbaji wowote ambao wanamtaja Yesu, wanamtaja Bwana, wanamtaja Mungu, lakini wamevaa nusu uchi, wamevaa nguo fupi, wamevaa nguo zinazobana, zinachora hipsi zao, makalio yao, matumbo yao, nguo ambazo ziko wazi mabegani. Usiwafuate wala kuwasikiliza waimbaji hao. Ndugu zangu, tukitaka tuwe watakatifu katika nyakati hizi za mwisho, lazima tukimbie Sio tukemee. Kuna mambo tutayaombea tuyakemee, lakini kuna mambo tunatakiwa kuyakimbia, kuondoka kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo usimtazame wala kumsikiliza kabisa. Kisha tazama, tayari kuna kitu kinajengeka. Ndio maana leo tunaona hata watoto wadogo wamebadilika. Nilikuwa natazama katoto kadogo fulani mtandaoni, kaimbaji. Yaani unajua moyo wangu umeuma kwa sababu kanadhani kanamwimbia Mungu, na hata mashabiki wanaokashabikia wanasema uko vizuri, tunabarikiwa. Wengine nikaona wana comment wanasema usisuke unakuwa vizuri. Mwingine anasema akisuka anapendeza. Yaani katoto kadogo kamesha kuwa na vitu vya kiutu uzima. Nikasema huyu mtoto akijengwa kwenye msingi huu, na maana atatambua ya kwamba hii ndio kweli, lakini kumbe sio kweli. Ndio maana Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Na Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hataiacha hata atakapokuwa mzee. Umleavyo ndivyo afanya nini? Akuavyo. Sasa usitegemee tupate mwimbaji bora ikiwa mtoto ameshajua kusuka inaruhusiwa. Mtoto amepaka mpaka hizi mnahitaji hizi sijui mnazoweka lip shine, sijui lip shine. Mtoto amepaka mpaka makeup. Mtoto anautafuta uzuri gani mtoto? Inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo simfuatilie mwimbaji yoyote wa kiume aliyenyoa pembeni, hata mchungaji, hata askofu. Nimeona kuna maaskofu wananyoa pembeni. Yaani ndugu, uwe makini, ni ishara. Unajua chochote kilichoko ndani ya moyo lazima kitaonekana nje. Matokeo ya tabia ya mtu ni matokeo ya matendo yake. Yaani unavyovaa inatuonyesha ni nani anaumiliki moyo wako, ni nini ulichokikalisha ndani ya moyo wako. Na unajua shetani haogopi askofu, eh? Shetani haogopi kwamba wewe ni mwimbaji maarufu, kwamba una albamu ngapi, kwamba wewe ndo mwanzilishi wa nyimbo za injili Tanzania ama duniani. Shetani haogopi historia. Ndio maana wengi walianza vizuri, wamemaliza vibaya. Na ajenda kubwa alionayo shetani kwa kanisa ni watu wasimalize vizuri. Angalia mwisho wa wengi ni mbaya kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Usiwafuatilie waimbaji hao, usiwaangalie, usiwe nao hata kwenye simu yako. Mimi nilikuambia namna gani Mungu alinisaidia. Nasema mwanangu, kwenye simu yako kuna nyimbo nyingi sana wewe unazoziita za injili, lakini kila unapozisikiliza mashtaka yanapanda. Unajua shetani ni mshtaki. Unaposikiliza au kutazama chochote kisicho cha Mungu, shetani anapanda kwenye kiti cha enzi, anafika anamwambia Mungu, Aneti ni mtumishi wako, mbona kwenye ile redio yake anasikiliza watu wasiofaa? Anawezaje kuomba ukamsikia ukamjibu? Limepeleka hoja. Soma Petro kwanza 5:8, muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi. Kumbe Ibilisi ni mshtaki wetu, kama simba au ngurumaye, huzunguka huku na huku akitafuta mtu afanye nini. Sasa leo ninataka nizungumze na wewe tu kwa uchache kwa habari ya mchakato unaofanyika kwa dhambi ya kuona. Mchakato unaofanyika kwa dhambi ya kuona. Na ninaomba twende moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 6. Kwa nini watu wengi walianguka kwa kuona? Kwa sababu tunajifunza ya kwamba chochote tunachokiona kinaingia ndani ya moyo na baadaye kinajenga tabia ya mtu ndani yake. Sasa tutazame habari za Hawa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 6. Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Nirudie tena andiko hili alafu nikueleze kitu gani ambacho ninataka uone mahali hapa. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, Wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Sasa kabla sijakueleza zaidi hapo, hebu tusome, tulinganishe andiko tulilolisoma hilo na kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 15. Yakobo 1:14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Hapa tunatazama sasa mchakato ambao unakuwepo juu ya dhambi, ya kwamba chanzo cha dhambi ni tamaa. Alafu hii tamaa imesababishwa na kuvutwa na kudanganywa. Kumbe kabla ya anguko kuna kuvutwa, na kuvutwa huko mtu anadanganywa kwa anachokiona, ya kwamba hiki anachokiona ni kizuri. Na mara nyingi shetani anamhubiria mtu, anamwambia mtu, hiki si unakiona ni kizuri? Si unatazama huyu aliyevaa hivi amependeza? Si unalitazama hili tunda ni zuri? Ndio mchakato uliokuwepo kwa Eva pia. Kwa hiyo kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Sasa tujifunze hatua za dhambi kupitia hili andiko la Mwanzo 3:6. Sasa turudi huku kwenye Mwanzo 3:6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Kwa hiyo dhambi siku zote huanza kwa kuona. Kwa hiyo mchakato wa dhambi wa kwanza ni kuona. Ndio maana Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa, alipoona, asingeona asingesema huu mti wafaa kwa chakula. Ina maana tatizo lilianza kwa kuona, kwa kutazama. Ndio maana tunajifunza macho ni lango la moyo. Chochote unachokiona kinaingia ndani ya moyo, kinatengeneza tabia, na baadaye mtu anaanza sasa baadaye kutenda sawa sawa na kile alichokiona. Yaani unapokuwa unatembea unaenda sokoni, unapokuwa unatembea unaenda mahali popote, chochote unachokiona kinaingia ndani ya moyo. Pengine unaweza usikione kwa sasa, lakini baadaye kinaweza kikatokeza kama tabia, na hatimaye mtu akaharibika kutokana na alichokiona. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya dhambi ni kuona, kuona kwa macho. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Aha, kule kufaa kwa mti kulitokea baada ya mtu kuona. Ndio maana mtu anapoenda kununua nguo pale, anafika anaangalia, hii hainifai, hii unasemaje hii hainifai? Kwa sababu umeona, umeangalia, hainifai. Kwa hiyo majibu ya inanifaa au hainifai ni kwa sababu uliona. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mfano mwingine huku uone namna gani mtu mmoja alianguka kwa sababu ya hichi kitu ambacho ninakueleza. Ninakufundisha hatua za dhambi. Jambo la kwanza ni kuona. Ndio maana ninakuambia ikiwa kama unataka kutunza utakatifu ndani yako, si kila kitu utatakiwa kukiangalia. Huko mbele nitakueleza ya kwamba hata chema kikizidi kinakuwa dhambi. Hatua ya pili ya dhambi inavutia, au mtu anaanza kuchunguza. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, unavutia. Na siku zote dhambi inavutia, unapotazama inavutia. Ndio maana shetani ametengeneza mazingira kwamba mtu akimwona mtu amevaa hivi avutiwe naye. Kwa hiyo mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
Tamaa hapa imeingia sasa, yaani imevutiwa unapotazama. Nitakufundisha pia kanuni ya unawezaje kujiepusha sasa na dhambi za kuona. Kwa hiyo hatua ya kwanza unaona, hatua ya pili kuvutia, kile kitu kinavutia. Hatua ya tatu mtu sasa anatamani, kwa sababu huwezi ukatamani kitu ambacho hakijakuvutia. Maana Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kufanya nini? Umetazama, umevutiwa, ukatamani, tayari umekwisha kuzini naye. Hapa tamaa inaingia. Ndipo kule Yakobo anatuambia ya kwamba tamaa ikwisha kubeba mimba, baadaye inakuwa mauti. Halafu hatua ya nne ya dhambi ni anguko. Hapo sasa linakuja linatokea anguko. Kwa hiyo mtu anaona, mtu anavutiwa na kile anachokiona, anatamani, halafu anavutwa, anaenda anaanguka pu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikutazamishe mfano halisi wa kibiblia. Hebu tusome Samueli wa pili sura ya 11 na mstari wa pili hadi wa 4. Biblia inasema, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliam mkewe Uria Mhiti? Biblia inasema ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani. Daudi alikuwa amelala. Angalia dhambi inavyomvuta mtu. Daudi alikuwa amelala. Hatujui ni roho gani iliyomvuta atoke kitandani aende akatembee juu ya dari ya jumba la mfalme. Ndio maana sio kila sauti unayoisikia ndani inatoka kwa Mungu. Sauti nyingine inaweza ikawa inataka kukupeleka ukatende dhambi. Nilikwambia juzi, si kusema tu nikamtembelee mama Odavia. Hakikisha hicho kilichokutuma kwenda kumtembelea ni cha kimungu, maana shetani anaweza akakwambia nenda kamtembelee, na katikati yake mkaenda kusengenya, katikati yake mkaenda kuongea umbea. Ndio maana tunatakiwa kuhakiki kwa kina kile tunachokisikia ndani. Kwa hiyo Daudi wakati wa jioni akatoka kitandani kwake akaenda kutembea. Ngoja nikatembee tembee kwenye jumba la kifalme. Biblia inasema sasa ya kwamba na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. Unaona mchakato wa dhambi unapoanzia. Akafanya nini? Akaona mwanamke anafanya nini? Anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana. Anaposema mzuri, ina maana tayari kuvutia kunaingia, kwa sababu uzuri unavutia. Uzuri unaonekana. Ameona, asingeona uzuri. Mstari wa 3, naye Daudi akapeleka. Angalia sasa dhambi ilivyo na nguvu. Daudi kwa sababu alikuwa ni mfalme na alikuwa na uwezo, akachukua watu wakaenda kuuliza habari za yule mwanamke. Kwa hiyo dhambi inaanza kuchunguza. Unakutana na binti unamuona unasema ni mzuri, baadaye unaanza kufuatilia anaenda wapi, anaishi wapi. Dhambi na tabia ya kuchunguza. Mtu mmoja akasema, je, huyu si Bathsheba binti Eliam mkewe Uria Mhiti? Nilitaka nikueleze na nikuonyeshe mfano ya kwamba kuna nguvu katika kutazama, ya kwamba macho ni lango la moyo ambalo linaweza likaharibu utakatifu wako wa ndani. Unajua tatizo si kuona. Nisikilize nikusaidie. Tatizo si kuona. Kuona si dhambi. Dhambi ni kukaa kwenye ulichokiona. Hebu tutafakari pamoja sentensi inayozungumza kwamba dhambi si kuona, ila dhambi ni kukaa kwenye ulichokiona. Haya, umeona. Sasa angalia Daudi, angeona akatoka akaenda, lakini yeye aliona akaendelea kuchunguza na kuangalia zaidi. Kwa hiyo unapokaa kwenye ulichokiona, hapo ndipo tayari kuna vitu vinatokea na hatimaye unajikuta kwenye anguko. Kwa hiyo shida si kuona, shida sio kuona picha Facebook, shida ni kukaa kwenye hizo picha unazoziangalia, unazichunguza.
Watu wengine wanaenda mpaka Facebook wanaangalia zile picha, anaizumu, anashuka kwenye miguu, anashuka kwenye uso, anapekua mpaka huku nyuma. Sasa hapo wewe, yani dhambi ni kugusa, hauwezi ukaikwepa dhambi, lakini ukiona ukapita haraka ukaenda, haitaweza kukusumbua. Angalia vijana wanavyohangaika. Binti anapita, ameona ndiyo yuko uchi, ni sawa, lakini ile kukaa na kuangalia zaidi na zaidi, ndipo tatizo linaanzia hapo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu akusaidie. Naomba nikufundishe kwa uchache jinsi ya kulinda macho ili kulinda moyo. Tufanye nini basi? Kwa sababu tumesema ikiwa kama tunataka kutunza utakatifu, hatupaswi kutazama kila kitu. Sasa tufanye nini? Jambo la kwanza, usione au kutazama kila kitu. Yaani weka mipaka katika kile unachokiangalia. Nilikuwa najaribu kutafakari, sisi wenye smartphone tuna hatari kubwa sana, kwa sababu namna unavyoitumia inaweza ikakusaidia, lakini pia inaweza ikakuangamiza. Na vitu vya shetani vina nguvu kabisa. Hebu tutafakari pamoja. Unapolala, unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza utafuti Biblia. Unachopapasa ni kuangalia simu yako uliweka wapi. Yaani mtu anapapasa anaangalia, niliweka wapi simu? Alafu sasa si kwamba atawasha ile simu labda asome neno, atawasha ile simu wenye smartphone amewasha mtandao. Unamkuta Facebook asubuhi, hajaomba, hajamshukuru Mungu, hajapiga mswaki. Mwingine anaanza kusoma na meseji. Kuna bwana mmoja alimtukana jana, anaanza kupitia tena. Biblia inasema Bwana asipoilinda nyumba, wailindao wafanya kazi bure. Tumfanye Bwana awe msingi kwanza katika kila tunachokifanya. Ukitaka kulinda macho ili kulinda moyo, usitazame kila kitu. Kuwa na mipaka. Biblia inasemaje katika Zaburi ya 101 mstari wa 3? Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Mtunga Zaburi sasa anaapa kwa moyo wake ya kwamba sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Kazi yao waliopotoka na ichukia haitaambatana nami. Anasema sitatazama picha za ajabu. Mahali fulani Ayubu anasema nimefanya agano na macho yangu. Kumbe unaweza ukafanya agano na macho yako, yasitazame uovu, yasiwaangalie wasichana, yasiwaangalie wavulana. Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Kazi yao waliopotoka na ichukia haitaambatana nami. Kwa hiyo kama unataka kulinda moyo, basi usitazame kila kitu. Kuwa na mipaka katika kile unachokitazama. Lakini jambo la pili la namna ya kulinda macho yako ili kulinda moyo, jiepushe na mazingira hatarishi. Andiko moja katika kitabu cha Mithali linasema moto hufa kwa kukosa kuni. Ukitaka uue moto usiumwagie maji. Unaweza ukamwagia maji, kuna kamkaa chini bado kakawa na moto, baadaye upepo ukapuliza yakawaka tena. Ukitaka uue moto, toa kuni, utazimika. Na ndivyo ilivyo hata kwa dhambi. Ukitaka kuishinda dhambi ya namna yoyote, ondoka kwenye mazingira hatarishi ya dhambi. Ondoa vichocheo vya dhambi. Vichocheo vya dhambi ni marafiki wabaya wanaokufanya upige umbea. Hauwezi ukaushinda umbea kama hutawaacha marafiki wanaokufanya upige umbea. Waondoe marafiki hao ili ushinde umbea. Unajua kuna watu wanang'ang'ana, Mungu ninaomba nisaidie niishinde dhambi ya tamaa, lakini bado hajaondoa mazingira ya dhambi ya tamaa. Bado ana marafiki wanaopiga stori za uzinzi na uasherati. Ukitaka ushinde dhambi hiyo, ondoa hao marafiki. Ndio maana Yesu anasema ni afadhali kuingia mbinguni ukiwa ukiwete, kipofu, kuliko kuingia ukiwa na mikono miwili, miguu miwili. Ndugu, dhambi tunaishinda kwa kuondoa mazingira ya dhambi.
Amen.
Huyo mtu unasema mimi ninasumbuliwa na tatizo la pornografia, yani hizi picha za ngono.
Sasa huwezi ukashinda mazingira haya kama bado unaomba, halafu bado ukienda mitandaoni unavitazama tena hivyo vitu. Ndio maana mimi ilifikia hatua nikafuta Facebook. Na hii Facebook nimekuja kuiweka tu hivi karibuni kwa sababu ya huduma ya mtandao. Lakini ningekuwa shauri langu nisingekuwa nayo. Ina vitu vingi sana ambavyo vinanajisi moyo. Yaani kuna picha utaiona inakuja tu hapo mbele. Na mitandao ina nguvu sana kwa sababu inamilikiwa na shetani. Yaani upo tu, nia yako ni kwenda kuangalia mambo mazuri, lakini ile unaingia tu nakutana na picha za ajabu. Kuna picha zingine mpaka za ex wao wanaziweka, ziko hapo. Sasa ni afadhali uiondoe Facebook, ni afadhali usiwe kwenye mitandao ya kijamii, ni afadhali watu wakuone mshamba ya kwamba hauna smartphone. Lakini kama unataka kushinda utakatifu, jitenge na mazingira haya. Mimi wanatazama, ina nguvu. Yaani mtu asipokuwa na bando anaumia kweli. Lakini ukitazama bando lake anakolitumia ni Facebook. Na mimi sijajua tumelogwa na nani. Yaani mtu anafurahia kuangalia picha ya mwenzake aliyoposti. Mtu ameposti. Na sijui huku kuposti alikuleta Mungu au alikuleta shetani. Lakini nadhani shetani. Ndio maana leo tuna wadada mwenye smartphone. Nilikwambia hata Jumapili jioni akiwa na smartphone yake, mimi naangalia hata status. Na namshukuru Mungu mimi sina watu wengi. Unakuta mdada wa chuo, mdada wa kanisani, ameokoka, amefunga kitambaa na gauni refu, lakini anachukua kamera yake, anaanza kujirekodi, analembua, anafanya hivi. Halafu anaweka status. Afadhali angekuwa na rekodi hivi anabaki nayo. Halafu uepuke kutongozwa, halafu uepuke msururu wa wavulana wanaokufuata. Utauepukaje? Utauepukaje? Ondoa mazingira hayo. Dada yuko Snapchat, mimi sina TikTok. Nalichukia sana hilo mtandao kwa sababu lina vitu vingi vya ajabu. Shida sio mitandao, matumizi. Hao unatumiaje? Walioanzisha hii mitandao ni matajiri wa dunia, hawajaokoka. Nia yao ni fedha. Kwa hiyo wao hawajali roho yako, wao wanajali mshiko unaingia. Hawataweza kutuni ya kwamba huyu mtumishi aangalie vitu vyema tu, watakusogezea na hivi. Ndio maana kuna mahali unaenda kudownload kitu, ukienda kudownload unakutana na tangazo, unaona vidada vinapita, viko uchi. Na sijajua kwa nini shetani ameroga mambo haya. Sasa mimi lengo langu naenda kudownload hubiri, hivi mnavyoniletea vimatangazo hivi vya nini? Vinataka vikuvute utazame, alafu kisha tazama vinageuka makalio, tumbo, viko uchi. Mtumishi Wilson, kuna maskofu anaanguka. Unajua dhambi haichagui una kitambi, ni mtumishi Baraka, una degree, una kanisa kubwa, una kanisa dogo. Yaani dhambi inawagaragaza watu tena wenye heshima zao. Jinsi ya kulinda macho ili kulinda moyo. Jiepushe na mazingira hatarishi. Unataka kuyashinda masengenyo? Ni nani ambaye huwa mnasengenya naye? Achana naye, mwambie ndugu, kuanzia leo tukutane kanisani, mimi hayo siyawezi. Lakini ukisema umvumilie, ni mpendwa atakwazika, nakwambia hutaweza kukwepa hilo, huo mzigo. Yaani yeye kila mkikutana tu mnaanza Bwana Yesu asifiwe za nyumbani, jamani leo tumejifunza neno zuri. Lakini hapo mbele shetani anawatega, mnashangaa mazungumzo yamebadilika. Anapita mama, shetani anamleta mama, anapita na mnamfahamu. Yaani nakwambia yule mama akitembea ndo kama anarudi. Hebu mtazame vizuri. Tazama, mwangalie. Tayari mmeshatoka kwenye lengo la Mungu. Jitoe kwenye mazingira hatarishi. Jitoe kwenye mitandao inayokufanya mkosee Mungu. Jitoe kwenye hizo video zinazokufanya mkosee, hautaweza kushinda. Unajua ndio maana hata sasa nguvu ya maombi imepungua ndani yako. Yaani mtu akishika simu na bando akaingia Facebook na kwambia halali, ila kamate neno anaanza kuliangalia hivi jicho moja na alafu chali. Ukiangalia movie, na sisi watu wa Mungu hatuangalii movie, tamthilia, sio Azam 2, sio sinema zetu, sio mara nani, sio nini. Hayo sisi hayatuhusu. Kwa hiyo tujiondoe kwenye mitandao hiyo, video hizo na mazingira mengine yoyote ambayo yatatufanya sisi kumkosea Mungu. Tunaposema jiepushe na mazingira hatarishi, tunamaanisha uwe sehemu sahihi katika wakati sahihi, ufanye kitu sahihi katika mazingira sahihi. Na hii inakuja kama tumekubali Kuongozwa na nani? Na Bwana. Wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Jambo la tatu, jinsi ya kulinda macho ili kulinda moyo. Uwe na kiasi katika kutazama. Kuwa na kiasi. Hata kama jambo ni zuri, kuwa na kiasi. Ngoja nikuibie siri hapa. Hata kitu kizuri kikizidi kinaweza kuharibu moyo. Ngoja nikusaidie hapa, yamkini unaweza ukanielewa. Hebu tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 23. Angalia mtumishi wa Mungu Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anavyozungumza. Anasema vitu vyote ni halali. Everything is good. Kila kitu ni kizuri, vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo. Inakuwaje tena? Yaani viwe halali halafu visifae tena. Mbona Paulo anatuchanganya? Anaendelea anasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Kumbe kitu kinaweza kikawa kizuri lakini kisikujenge. Kumbe kitu kinaweza kikawa kizuri lakini kisifae. Ndio maana sisi kuna mambo dunia inayaona mazuri, lakini Mungu ametukataza kwa sababu hayatujengi. Ngoja nikusaidie zaidi, nikueleze kwa nini kitu kizuri kikizidi kinaweza kuharibu moyo. Yaani kitu ni kizuri kabisa, kwa nini kinaweza kikaharibu moyo? Jambo la kwanza, kinachukua nafasi ya Mungu moyoni. Kinaweza kikawa kizuri, lakini unapokitumia zaidi ya Mungu kinakuwa Mungu wako tayari. Ndio maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo. Hajasema tuvipende vitu vizuri, hapana. Chochote kikizidi upendo wa Mungu, hata kama ni mahubiri yakizidi kuliko Mungu, hata kama ni kusikiliza audio mtandaoni, unasema mtumishi, mimi nasikiliza injili, lakini unazitegemea hizo kuliko Mungu, ufahamu hicho tayari kimeshachukua nafasi ndani ya moyo wako. Ndio maana moja ya tunda la Roho linaitwa kiasi. Kiasi katika mambo yote, kiasi katika mambo mema, kiasi kinatakiwa, kiasi hata katika ibada, kiasi hata katika kuhubiri, kwa sababu kikizidi pia kinakuwa kero. Kwa hiyo kitu kizuri kikizidi kinaweza kuharibu moyo, kwa sababu kinaweza kikachukua nafasi ya Mungu moyoni. Lakini pia kinaweza kikatawala mawazo na muda wako. Muda mwingi unawaza hicho tu. Fikiria ni kitu gani zaidi kimechukua muda wako, hata kama ni kizuri. Ngoja nikwambie hivi, hata kama unasikiliza mahubiri asubuhi hadi jioni, lakini sikiliza, kama hayo yamechukua muda wako mwingi kuliko Mungu, hicho kitu ni kibaya. Na ajenda ya shetani ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umsikilize mtumishi huyu, uje huyu, unadhani huo ndio utumishi. Lakini sikiliza, Mungu anataka muda wako na yeye. Ndio maana una muda mchache wa maombi, lakini una muda mwingi wa kusikiliza sana watu, ushauri, vitu vingi. Chochote kinachochukua muda wako mwingi kuliko Mungu, hicho kimekuwa Mungu wako. Mungu ndiye anatakiwa kuchukua muda wako mwingi. Just personal fellowship. Yaani wewe na uhusiane na Mungu, muda wa maombi mwingi, muda wa kumtafakari Mungu mwingi. Yaani tathmini ni kitu gani unachokiwaza zaidi kuliko Mungu? Ni watoto, familia, maisha. Kinaweza kikawa ni kizuri, lakini kama kinachukua nafasi ya Mungu, hicho sio kizuri. Hebu nikupe mfano. Mtu anasikiliza mahubiri sana, lakini hakuna badiliko, hakuna matendo. Na bahati mbaya kuna balaa nimeliona sana katika nyakati hizi. Mtu unakuta anamsikiliza mhubiri huyu, hajamaliza ameenda kumsikiliza mhubiri huyu. Yaani watu tunataka vitu vipya, lakini hatujafanyia kazi vile tulivyokwisha kuwa navyo. Mtu anasikiliza mahubiri sana, lakini matendo sasa hamna. Hakuna badiliko la anachokisikiliza. Tayari ni ishara inayotuambia ya kwamba umeshaharibika. Wokovu unapimwa kwa namna gani unaishi unachokisikiliza, namna gani unalitendea kazi neno la Mungu. Aliye na neno kidogo na analiishi ni bora kuliko wewe mwenye maarifa mengi alafu hauishi. Yesu anasema Mtu asikiaye maneno yangu na kuyafanya amefananishwa na mtu mwenye akili anayesikia na kufanya, sio anayesikia anaweka pembeni. Utakuwa farisayo. Hatimaye ufarisayo, hilo ninalijua. Lakini shida sio kujua, shida unaishi. Mahubiri kila siku, mtu anasikiliza, mtu anasoma Biblia muda mwingi, lakini haishi yale anayoyasikia wala anayoyasoma. Yaani mtu ana maarifa mengi lakini hatii neno. Una maarifa mengi ya neno lakini hautii neno. Ukimwambia kuelezea atakuelezea, lakini angalia maisha yake. Si wewe ukauchunguze maaskofu, wachungaji wanafahamu Biblia inasema hivi, lakini changamoto ni wapi? Kutii. Na Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu anautazama utii. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Atetemekaye asikiapo neno la nani? Asikiapo neno la nani? Sio anayesikia na kupaki pembeni. La hasha. Bwana Yesu atusaidie. Ninaomba nimalizie kwa kukuambia dalili kuwa kitu kizuri kimezidi. Kumbuka tumesema kitu kizuri kinakuwa kibaya kama kinachukua nafasi ya Mungu moyoni, lakini pia kinatawala mawazo na muda wako. Sasa ni dalili gani zinaonyesha kuwa kitu kizuri kimezidi ndani yako? Yamkini kuna kitu kizuri unakifanya kabisa, lakini Mungu anapotazama anakukemea kwamba kimezidi. Jambo la kwanza, ukitaka kujua kwamba kitu kizuri kimezidi ndani yako, huwezi kukaa bila kitu hicho. Yaani hauwezi kukaa bila kitu hicho. Kwa mfano, kwa sasa kuna ulevi wa simu. Huwezi ukakaa bila simu, ila unaweza kukaa bila Mungu. Simu isipokuwa na moto, na kuambia una huzuni. Hata saa 6 usiku unaweza ukatafuta mahali pa kuchajia, ila hauwezi ukatafuta mahali pa kuchajia roho yako kwa maombi. Kuna mahali shetani ametukamata, ndugu zangu, tunatakiwa kuamka. Mimi huwa naona tu umeme unapokosekana siku ngapi hapa tunahangaika, simu hazina moto. Nakwambia si kwamba tunahitaji kuwasiliana, yaani hicho kitu kimezidi. Furaha ya mtu ni kuona inachaji. Mtu mwingine ana uwezo wa kuongea masaa 10, 5, 4, lakini hawezi kuongea masaa hayo 4, 5 na Mungu. Kumkalisha Mungu ndani mpaka ukawa naye sio jambo la kuvaa tu gauni, sio jambo la kuvaa tu suti na kufunga kitambaa. Kuna zaidi ya hivyo. Ndio maana siku hiyo tutakataliwa wenye magauni kabisa, na gauni lako kubwa ndiyo mabega yameziba, yani miguu hatuioni, lakini ondoka kushoto. Utaanza kulia, Mungu nilijitahidi nikashona kubwa, kwani mimi nilikwambia gauni ndio wokovu? Kuna mahali unasahau. Tukague kila kona. Kama kuna kitu chochote huwezi kukaa bila hicho, basi tambua hicho kitu hata kama ni kizuri kimezidi. Huwezi ukasahau simu kwenda kanisani, ila umesahau Biblia. Biblia yangu iko wapi? Ila simu unayo, ninayo. Mungu si kipaumbele chako. Tafuteni kwanza kwanza kwanza. Si mbaya, lakini zimechukua nafasi. Tunapokuwa tunazungumza hivi, mtumishi wa Mungu, tafakari, ni mwanao, ni mume wako. Lakini dalili ya pili ya kwamba kitu kizuri kimezidi, kinakuchukulia muda wako mwingi kuliko Mungu. Kama kuna chochote kinachokuchukulia muda wako mwingi kuliko Mungu, tambua tayari hicho kitu kimeisha uteka moyo wako, hata kama ni kizuri. Kufanya kazi ni kuzuri, lakini kufanya kazi hata kwenye muda wa Mungu kunageuka kubaya.